Your Excellency, hapa Kenya sasa umeamua kulete Wakenya pamoja. Unajua kuna watu wengine walipangia sisi miaka mingi tufungiwe nje. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini wanafungia sisi nje. Na pale sasa tumefika, haturudi nyuma na hatutoki. Hata ukisema toka sasa wewe utangaza hapa, hatutoki. Sisi iko hapa tu. Hakuna pale ingine ya kwenda. Lakini ile kitu imenishangaza ni ya kwamba lazima tumalize siasa ya exclusivity. Na lazima tumalize siasa ya entitlement. Siasa ya entitlement lazima ishe katika nchi yetu. Juzi tulikuwa na serikali, wakati tulikuwa tunabishana, hata nilikuwa nimekuja Narok siku nyingine nilikulima sana, lakini hiyo sasa ni zamani. Usinichukulie hatua sahi. Hiyo ilikuwa ya zamani. Ilikuwa campaign tu, Your Excellency. Tulikuwa kwa hii serikali ingine tulisemekana hii ni serikali ya handshake. Wakati hiyo madhambi mingi ilifanyika. Madhambi mingi ilifanyika. Watu karibu 50 walipatikana katika mto hapa karibu na mimi, pale inaitwa Yala. Waliuliwa. Watu walikufa Shakahola karibu watu 600. Mimi sijisikia wakati hiyo watu wanasema, "Oh, dark days, sijui dikteta, sijui nini." Inaonekana kama mimi nitakuwa president ndio dark days peke yake. Mimi Junet ama kabila ingine. Kama ni jamii ya yule mtu sasa anajiita upinzani, hakuna dark days na watu wanakufa tu. Hiyo siasa entitlement tutaimaliza. I'm promising you. Turuhusu Wakenya wengine pia watuongoze. Na wakimaliza muda yao, mwingine atakuja. Hii ya kuonekana ati mwingine hawezi kuongoza, hiyo itaisha hapa Kenya. Mimi nilijua naongea tu vile mimi najua. Sijui kuficha, hivyo ndo nililelewa kwa kisiasa na baba. So hiyo siasa ya entitlement, siasa ya kusema ya kwamba lazima watu fulani ndio waongoze sisi hapa Kenya, hiyo hakuna. Mimi pia nataka kuwa president. Vile unaniona hivi. Saa hii mimi, unajua ile makosa wakina Ichung'wah walifanya kuweka deputy president mtu amekuwa kwa bunge term moja tu. Hiyo ni makosa kubwa sana. In fact, I want to bring sheria bunge. Wewe ukuwe president ama deputy president, lazima uende two terms and above ili mimi nipate nafasi. Mtu hii akupita tu amepita na unaweka deputy president. Anyway, hiyo ni ajali ilifanyika, na unajua ajali ikifanyika lazima irekebishwe. So hii siasa ya entitlement lazima ikwishe. Tuheshimiane.